Jumatano nyingine, mtazamaji wa Ijue ZBS, katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo unapata kuifahamu vyema taasisi ya viwango hapa Zanzibar ZBS na kazi mbalimbali ambazo zinafanywa kwa muda wa takriban wiki 2 mfululizo. Tumekuwa na vipindi vya maabara tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikipatikana hapa zikipima ubora wa bidhaa mbalimbali ambazo zinaingia, lakini pia hata zile ambazo zinazalishwa hapa nyumbani Zanzibar. Na leo ni furaha kwangu kuletea maabara ya vifungashio, maabara ambayo imezinduliwa hivi karibuni na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tutakwenda kukutana na maabara ya vifungashio ama kwa jina la kimombo na la kitaalamu ikiitwa Packaging Lab. Karibu.
Lengo kuu la kuanzishwa taasisi ya viwango Zanzibar ni kuhakiki kwa na viwango kwa ajili ya huduma, afya bora, huduma, mazingira, afya bora na salama. Dira yetu faraja kwetu kwa maendeleo ya nchi yetu. Hey, kote Unguja na Pemba, kazi nzuri twatenda, kufika mbali dhamira yetu na tumarishe kile cha kwetu. Inshallah Mungu akipenda.
Maabara hii ilizinduliwa mnamo tarehe 15 mwezi Machi mwaka huu wa 2023 na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ikiwa ni miongoni mwa maabara nne za taasisi ya viwango Zanzibar ZBS zilizozinduliwa katika siku hiyo. Packaging Lab inahusika na upimaji wa ubora wa bidhaa za vifungashio. Kabla ya yote, je, ni hatua gani za kuchukua pindi unapoingia katika maabara hii? Hemed Khalfan Nassor ni afisa maabara ya vifungashio kutoka ZBS.
Precautions muhimu za kuzingatia wakati wa kuingia maabara hii ya vifungashio ni pamoja na kwanza kuhakikisha inapatikana ruhusa ya kuingia katika maabara, yani hataruhusiwa mtu kuingia katika maabara hii bila kupatikana idhini ya muhusika. Lakini la pili ni kuhakikisha mwingiaji anavaa mavazi sahihi kwa ajili ya kuwepo maabara, yani protective gears kama vile koti, lakini pia anavaa viatu sahihi kwa ajili ya kuwepo maabara. Precaution nyingine ni kuhakikisha mtumiaji au mwingiaji hagusi au hatumii mashine bila kuwepo muhusika wa maabara.
Kwa mujibu wa mtaalam Hemed, anasema kuna aina mbili za vifungashio. Aina ya kwanza ni vifungashio vinavyotumiwa na mtumiaji wa mwisho na vifungashio vinavyotumiwa na wazalishaji au wajasiriamali. Vifungashio vinavyotumiwa na mtumiaji wa mwisho ni vyombo mbalimbali vinavyotumika majumbani, zikiwemo bakuli na chupa ya chai, hotpots ambazo hutumika kwa ajili ya kuhifadhi chakula na kuhifadhi joto ya chakula ili kisiharibike. Huku kwa vifungashio vinavyotumiwa na wazalishaji ni vifungashio vinavyotokana na karatasi, plastiki ngumu na vitambaa. Kama ilivyo kawaida, mara tu bidhaa inapowasili nchini au mzalishaji anapowasilisha sampuli ya bidhaa zake ZBS, hupelekwa maabara na tayari kwa kuanza kupimwa.
Bidhaa hata kama imetengenezwa sehemu, lakini hakuna uhakika wa 100% kwamba itakuwa imekidhi matakwa ya viwango vya Zanzibar. Viwango vinatofautiana kwa mazingira. Hivyo kuna umuhimu wa kuziangalia bidhaa zile kama zinakwenda sambamba na matakwa ya viwango vya Zanzibar.
Watumiaji wengi wa bidhaa za majumbani kama chupa ya chai, anaponunua lengo ni kupata chupa ambayo haipoozi, lakini muda mwingi hukutana na changamoto ya chupa mpya ambazo zina tatizo hilo. Mtaalam Hemed anaondoa hofu watumiaji.
Inawezekana kukutana na chupa ya chai ambayo itakuwa inapooza kwa haraka kinyume na inavyotakiwa. Lakini sisi maabara ya vifungashio kupitia Taasisi ya Viwango Zanzibar ndio tupo kwa ajili ya kulihakikisha hilo ili kumlinda mtumiaji.
Vipi kwa upande wa upimaji wa bidhaa za vifungashio vinavyotumiwa na wazalishaji?
Kwenye mifuko ya karatasi huwa tunaangalia grammage. Grammage ni uzito wa karatasi kwa kila eneo, yani tunaita gram per square meter. Kwa kadri grammage inapokuwa kubwa, maana yake na uimara wa karatasi unakuwa mkubwa, na hivyo mtumiaji ana uwezo wa kufungasha bidhaa yake bila kuchanika. Bidhaa nyingine ni polypropylene non-woven bag. Hii ni mifuko ambayo imetengenezwa kwa material ya polypropylene, na hapa pia napo huwa tunaangalia grammage.
Kwa ajili ya kuangalia uimara wa huo mfuko wakati mtumiaji anapohifadhi bidhaa yake bila ya kuchanika.
Kulingana na tofauti wa mazingira kutoka sehemu moja na nyingine, hupelekea baadhi ya bidhaa kutotumika katika maeneo mengi. Hii ni miongoni mwa sababu zinazotajwa kuwa ni muhimu kupima bidhaa kabla haijaingizwa mtaani na kuanza kutumiwa.
Dhumuni kuu la kutafuta ubora wa vifungashio ni kumlinda mtumiaji. Bidhaa hata kama imetengenezwa sehemu, lakini hakuna uhakika wa 100% kwamba itakuwa imekidhi matakwa ya viwango vya Zanzibar. Viwango vinatofautiana kwa mazingira. Hivyo kuna umuhimu wa kuziangalia bidhaa zile kama zinakwenda sambamba na matakwa ya viwango vya Zanzibar.
Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS inafanya kazi muhimu ya kuhakikisha mwananchi anatumia bidhaa yenye ubora ambayo haiwezi kumletea madhara. Bidhaa hizo zinapimwa katika vifaa vyenye ubora wa hali ya juu, na ndio maana inakuwa rahisi hata kwa bidhaa ambazo hazina ubora, ni rahisi kuzigundua.
Inatokea bidhaa inapimwa, inakutikana haina ubora na inarudishwa. Yawezekana bidhaa ile ikawa haikufanikiwa moja kwa moja, lakini pia yawezekana ikawa imefanikiwa kwenye baadhi ya matakwa ya kiwango, lakini ikawa haikufanikiwa kwenye baadhi ya matakwa. Na matakwa yale yataangaliwa, tutatizama katika matakwa yale ni matakwa yepi ambayo yapo critical na ni matakwa yepi ambayo hayapo critical. Ikiwa matakwa yaliyokuwa hajafanikiwa hayapo critical, basi bidhaa ile inaweza ikafanikiwa, lakini ikiwa yapo critical na yakawa yana athari moja kwa moja kwa mtumiaji, basi bidhaa hiyo haitafanikiwa.
Je, ni ipi mikakati ya ZBS hasa katika maabara hii ya vifungashio?
Serikali kupitia ZBS ina dhamira ya kumlinda mtumiaji, lakini pia kuyalinda mazingira. Kifungashio chochote kitakachotumiwa na mtumiaji kikakosa ubora kitamvunja moyo mtumiaji, lakini pia kitakuwa hakijakidhi mategemeo au matakwa ya mtumiaji. Lakini upande mwingine pia kinaweza kikaathiri mazingira kutokana na kutokuwepo ubora. Hivyo ZBS inahakikisha ubora wa kifungashio kwa ajili ya kumlinda mtumiaji na mazingira. ZBS ina vifaa vya kutosha kwa ajili ya kuangalia ubora wa vifungashio, lakini pia ZBS ipo kwa ajili ya kumlinda mtumiaji, kuilinda jamii pamoja na mazingira kiujumla. Hivyo tunapoangalia ubora wa kifungashio tuna dhamira njema ya kumlinda mtumiaji, lakini pia tuna dhamira njema ya kuyalinda mazingira yetu. Hivyo kuangaliwa ubora wa vifungashio hapa kuna dhamira njema, na hivyo vifungashio kuna umuhimu wa kujua ubora wake.
Hemed amewashauri wananchi juu ya umuhimu wa kupima bidhaa zao za vifungashio, kwa sababu dhumuni kuu la kupima vifungashio ni kuondokana na madhara yote yanayoweza kutokea iwapo kitatumika bila ya kupimwa.
Kifungashio kitakachoonekana kina ubora kitakuwa kina uhalali, lakini pia kitakuwa kinamfurahisha mtumiaji kwa vile yatakuwa matarajio yake yametimia. Lakini kifungashio kitakachokuwa hakina ubora kinaweza kisitimize matarajio au matakwa ya mtumiaji, na hivyo kuweza kuharibu biashara au kuweza kuharibu mazingira.
Hii ni Ijue ZBS, mtazamaji, unaendelea kufuatilia pote pale ambapo ulipo. Baada ya maelezo ya jinsi maabara inavyofanya kazi na umuhimu wake, sasa ni vyema tukaangalie baadhi ya vifaa vinavyohusika katika upimaji wa sampuli za bidhaa za vifungashio. Kama kawaida, mtaalamu wetu wa leo, afisa maabara ya vifungashio Hemed Khalfan Nasor, anatupitisha huko.
Kifaa hiki kinaitwa gloss meter. Kazi kuu ya kifaa hiki ni kuangalia uwezo wa karatasi kuweza kuwa printed. Tunafahamu kwamba kifungashio huwa kinahitaji maelezo kwa ajili ya kutoa taarifa za bidhaa iliyokuwa ndani, na hivyo kuna umuhimu wa kifungashio kuweza kuwa printed kiurahisi. Kifaa hiki kinaonesha ni kwa namna gani kifungashio kina uwezo wa kuwa printed kiurahisi, lakini pia maandishi yale kuweza kubakia kwenye kifungashio. Kifaa hiki kinaitwa digital thickness meter au gauge. Kazi kuu ya kifaa hiki ni kuangalia thickness, kwa maana upana wa kifungashio. Kuna umuhimu wa kujua upana wa kifungashio kwa sababu kila kifungashio kinapokuwa kipana ndio uimara unakuwa unazidi. Na kifaa hiki nacho kinaitwa Universal Electric Micrometer. Kazi ya kifaa hiki haina tofauti na hiki, isipokuwa Universal Electric Micrometer ina uwezo wa kutafuta upana Zaidi uliokuwa mkubwa ukilinganisha na digital thickness gauge. Kifaa hiki kinaitwa analytical balance. Kazi kuu ya kifaa hiki ni kuangalia au kutafuta uzito wa sampuli inayotaka kupimwa. Kifaa hiki kinaitwa bending resistance tester. Kazi kuu ya kifaa hiki ni kuangalia ni kwa namna gani kifungashio kina uwezo wa kupinda pindi kinapokutana na force. Umuhimu wa bending resistance ni pale baadhi ya vifungashio vinapokutana na hali ya kupinda, na hivyo kuna umuhimu wa kujua ni kwa kiasi gani kifungashio kile kitahimili au kitaweza kurudi hali ya kawaida baada ya kuondoka hiyo force. Kwa vile maabara yetu ya vifungashio inaangalia vifungashio vinavyotokana na karatasi, sio tu karatasi bali hata bidhaa nyingine, kwa mfano madaftari na bidhaa nyingine zitokanazo na karatasi. Kifaa hiki kinachoitwa opacity meter au spectrophotometer kinaangalia ni kwa kiasi gani kifungashio ama karatasi ina uwezo wa kuruhusu au wa kuzuia mwangaza usipite. Kuna umuhimu wa kufanya hivi au wa kujua opacity kwa sababu kuna baadhi ya bidhaa hazihitaji mwangaza, hivyo hii itatusaidia kujua kama kifungashio ni sahihi kwa bidhaa hiyo ama sio sahihi. Kifaa hiki kinaitwa Immersion and Absorption Tester, yani TAA. Kazi kuu ya kifaa hiki ni kuangalia ni kwa kiasi gani kifungashio kina uwezo wa kufyonza maji au wa kustahimili wakati kinapokutana na maji. Mfano wa vifungashio vinavyoangaliwa hapa ni pamoja na vifungashio vya jamii ya tishu. Kifaa hiki kinaitwa Elmendorf Tear Tester. Kazi kuu ya kifaa hiki ni kuangalia ni kwa kiasi gani kifungashio kinaweza kustahimili kuchanika wakati kinapochanwa. Ni muhimu kujua uwezo wa kifungashio kuhimili au kustahimili kuchanika kwa sababu tukizingatia vifungashio kama mfuko, mtumiaji huwa anakutana na mazingira ambayo yanaweza kupelekea mfuko ule kuchanika, na hivyo tunahitaji kujua mfuko ule kwa kiasi gani utastahimili ili kuweza kuupa ubora au kutokupa ubora. Kifaa hiki kinaitwa Beck Tester. Kazi kuu ya kifaa hiki ni kuangalia smoothness, yani ulaini wa kifungashio. Kwa nini tunaangalia smoothness ya kifungashio? Smoothness inasaidia kwenye printability, yani kifungashio kinapohitaji kuwekewa taarifa za bidhaa iliyokuwemo ndani, ni muhimu kuwa na smoothness nzuri ili kuweza kuwa printed kiurahisi. Kifaa hiki kinaitwa Automatic Galley Densometer. Kazi kuu ya kifaa hiki ni kuangalia uwezo gani au kifungashio kina uwezo gani wa kuhimili kupitisha upepo au kutokupitisha upepo. Kuna umuhimu wa kujua uwezo wa kifungashio kuzuia upepo usipite ndani yake kwa sababu kuna baadhi ya bidhaa huwa hazihitaji upepo, na hivyo kifungashio kitakachoweza kupitisha upepo hapa hakitokuwa sahihi kwa bidhaa zisizohitaji upepo kama vile vyakula. Na mkusanyiko wa vifaa hivi kwa pamoja unaitwa Cob Tester. Cob Tester ni kifaa kinachotumika kupima uwezo wa kifungashio kuruhusu maji kupita. Vifungashio kama vile maboksi au karatasi ngumu huwa vinakutana na mazingira kama vile ya mvua. Hivyo kuna haja ya kujua kama kifungashio kile kinazuia maji kupita au kutokupita kutokana na mazingira kama hayo ili kuweza kuilinda bidhaa. Kifaa hiki kinaitwa Moisture Analyzer. Kazi kuu ya kifaa hiki ni kuangalia kifungashio kimebeba maji kwa kiasi gani. Kuna umuhimu wa kujua kiwango cha maji kilichokuwa ndani ya kifungashio ili kuweza kufanya maamuzi ya bidhaa inaweza kutumika kwa ajili ya kufungashwa ndani yake. Zipo baadhi ya bidhaa huwa hazihitaji maji, na hivyo kifungashio kitakachoonekana kuwa na maji mengi hakitokuwa sahihi kwa ajili ya bidhaa kama hizo. Mkusanyiko wa vifaa vitatu hivi unaitwa Internal Bond Tester. Internal Bond Tester ni vifaa vinavyotumika kuangalia ni kwa kiasi gani kifungashio kinaweza kukamatana na gundi bila kukatika. Vifungashio kama vile karatasi ngumu, yaani maboksi, Huwa mara nyingi vinahitaji gundi kwa ajili ya kuviwezesha kufunga. Hivyo tunaangalia lile boksi kwa kiasi gani linaweza kustahimili kugandana na hii gundi kabla ya kukatika. Na mashine tatu hizi au vifaa vitatu hivi kwa pamoja vinaitwa tensile strength tester. Kazi kuu ya vifaa hivi ni kuangalia ni kwa kiasi gani kifungashio kama vile cha karatasi, kifungashio kama vile cha kitambaa au cha polypropylene kina uwezo wa kustahimili kabla ya kuchanika wakati kinapovutwa. Mashine hizi mbili za mwanzo zinatumika kwa ajili ya kuangalia vifungashio vya tishu na karatasi, lakini mashine hii inaweza kutumika kuangalia tensile strength ya kitambaa na hata polypropylene. Mashine hii kitaalamu inaitwa bursting strength tester. Kazi kuu ya mashine hii ni kuangalia ni kwa kiasi gani kifungashio kinaweza kustahimili kuchanika au kutoboka wakati kinapopulizwa au wakati kinapokutana na force. Umuhimu wa kujua hilo ni kwa sababu ya utumiaji wa kifungashio hicho kinapokutana na mazingira hatarishi ya kuweza kuchanika. Kwa hiyo tuna uwezo wa kujua ni mazingira yapi ambayo kifungashio hicho kitachanika. Lakini sio hivyo tu, hata karatasi kama vile madaftari tunatakiwa tujue bursting strength yake ili kusudi tuweze kujua kama kalamu itakapotumika kuandikia kwenye daftari hilo itakuwa na uwezo wa kulichana daftari au haitakuwa na uwezo wa kulichana. Mashine hii inaitwa Impact au Pendulum Impact Tester. Kazi kuu ya mashine hii ni kuangalia ni vipi plastic ngumu kama vile plastic ya tenki ina uwezo wa kustahimili kukatika wakati inapokatwa au wakati inapo experience impact. Mashine hii inatusaidia kufahamu ubora wa plastiki ambayo inatumika kwa ajili ya kuhifadhia maji kama vile plastiki inayotokana na tank. Mashine hizi mbili kwa pamoja zinaitwa crash testers. Kazi kuu ya mashine hizi ni kuangalia material ya plastiki au material ya karatasi ngumu kama vile boksi, ni kwa kiasi gani ina uwezo wa kustahimili kukatika au kuvunjika wakati inapopata mkandamizo. Hii ni muhimu kufahamu kwa sababu kuna baadhi ya vifungashio kama vile maboksi huwa vinawekwa kwa mfumo wa moja juu ya jingine. Hivyo kuna umuhimu wa kujua kwa kiasi gani linaweza boksi hilo kustahimili kabla ya kuharibika au kabla ya kuchanika. Na mashine hii inaitwa oven. Kazi kuu ya mashine hii ni kuweza kukausha sampuli ya kifungashio ambayo imekusudiwa. Oven huwa linaleta moto ambao unazungushwa na hewa ndani yake. Moto huo huwa unakikausha kile kifungashio au ile sampuli mpaka inafika pahala au inafika wakati inakuwa hakikauki zaidi ya hapo, na hivyo kuweza kujua ni kiasi gani cha unyevunyevu kilichokuwemo ndani ya hiyo sampuli.
Hii ndio maabara ya vifungashio. Bila shaka mtazamaji wa IJUE ZBS utakuwa umenufaika na kujifunza mengi kupitia kipindi hiki. IJUE ZBS nyingine ipo tena wiki ijayo, siku, muda na wakati kama wa leo. Kwa niaba ya mpiga picha Said Ali Said AB, mimi ni msimulizi na mwandishi wako Khalid Omar Manji.
ZBS, ZBS, Z,